Arsenal imethibitisha kuwa mlinzi wao Pablo Mari alikuwa ni mmoja kati ya watu sita ambao wamejeruhiwa mara baada ya kuwa wamedungwa kisu na mtu mmoja wakiwa katika jumba moja la maduka katika jiji la Milan huko katika taifa la Italia. Mwanasoka huyu raia wa Hispania kwa sasa akiitumikia klabu ya Monza kwa mkopo, lakini akiendelea kumilikiwa na klabu ya Arsenal, anaendelea kupata nafuu akiwa hospitali. Ripoti zaidi zinasema kwamba mtu mmoja katika tukio hilo amefariki dunia mara baada ya kuwa ameshambuliwa kwa kisu. Vyombo vya habari katika taifa hilo vimemtaja mtu huyo ambaye amefanya shambulizi hilo kuwa na umri wa miaka 46 na tayari amekamatwa. Polisi wanasema kuwa halikuwa shambulizi lenye nia ya ugaidi. Taarifa zinasema kwamba mshambuliaji alikuwa na matatizo ya afya ya akili na alichukua silaha hiyo kutoka kwenye duka hilo. Mwanaume huyo alianza kuwadunga visu holela majira saa 12:30 jioni kwa saa za Italia katika duka la Carrefour lililopo katika kituo cha mauzo cha bidhaa mbalimbali. Kelele zikaripotiwa kusikika ndani ya kituo hicho, huku wanunuzi waliokuwa na hofu wakijaribu kutoka mbio kuokoa maisha yao. Mshambuliaji ameripotiwa kuwa alikuwa tayari amekamatwa na wateja kadhaa wakiwa wamemdhibiti, ambao walimkabidhi mikononi mwa polisi waliofika katika eneo hilo. Mari mwenye umri wa miaka 29, mlinzi raia wa Hispania, alipata majeraha ya kisu mgongoni, lakini majeraha yake hayatishii maisha. Na hiyo ni kwa mujibu wa wakala wake Arturo Canales.